Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, safari yetu ya Morogoro imekwenda vizuri. Tumepata pointi 3, magoli 3 na clean sheet kwa Djigui Diarra. Haya ni matukio mazuri, ni fomu nzuri ya timu kuelekea mchezo wa kimataifa, mchezo ambao tutakwenda kucheza na Belouizdad. Katikati hapa siku ya Jumanne tutakuwa na mechi ya kombe la Azam Sports Federation, tutacheza dhidi ya Polisi Tanzania. Baada ya hapo tutakwenda kwenye mechi dhidi ya CR Belouizdad. Sisi tumetamani kucheza mechi katikati ya wiki ili kuendelea kutengeneza fitness ya wachezaji, kwa maana match fitness, kupata momentum nzuri ya kiuchezaji kuelekea mchezo wa kimataifa. Kwa hiyo kwa leo namshukuru Mwenyezi Mungu na niwaambie ndugu zangu KMC, nimeona chukuchuku wanapita pita hapa, kifo huwa hakikimbiliki. Walichokifanya ni kuruka ruka tu. Wametoka Dar es Salaam wamekimbilia huku, Israeli kawafuata huku huku, tumepita nao. Kwa hiyo watachagua wenyewe kama wanazika hapa au tunasafisha na nao kuzikia Dar es Salaam. Nipongeze sana mashabiki, nipongeze mashabiki wa Yanga wamejitokeza kwa wingi leo, na hakika Morogoro wameonyesha kwa vitendo namna gani walikuwa wamemiss timu yao kucheza katika mkoa huu. Hatujamuonea KMC peke yake. Kama unazungumzia magoli 5 zimepigwa timu 3 kwenye ligi msimu huu. Kama ni kuonea, tumeonea watu watatu kwenye ligi. Lakini KMC ni timu nzuri. Hata leo wamekuja, walijaribu kuja na aina fulani hivi ya uchezaji ambao nafikiri picha ilikuwa rafiki sana. Kipindi cha kwanza tungeweza kufunga goli karibia 5-6 first half peke yake. Lakini kipindi cha pili badilia kidogo na kujaribu kupunguza tempo ya mchezo, kucheza kwenye tempo ya chini, na imewasaidia kupunguza idadi pia ya magoli. Ni timu nzuri, lakini uzuri wake utauona ikicheza na timu nyingine ndogo. KMC mnakumbuka walienda pale Azam Complex wakakutana na timu nyingine za kawaida wakaweza kupata sare. Kwa hiyo KMC sio timu mbovu kwa sababu imefungwa na Yanga. Ni timu nzuri, ila Yanga kiwango chake ni kikubwa zaidi. Kwa hiyo wakishuka timu nyingine huku unaweza kuja kuona KMC wakifanya vizuri katika michezo inayofuatia. Yaani kwenye kundi la samaki wadogo, samaki mkubwa akijionyesha anaonekana. Yaani Awesu kimsingi quality yake anatakiwa sasa atoke KMC aende timu kubwa zaidi.
Timu kubwa gani?
Kama ipi? Timu kubwa zaidi. Timu kubwa zaidi.
Ipi?
Narudia tena, nimemfuata Awesu Awesu, nimekwenda kumpongeza kwa mechi nzuri, amecheza vizuri, na nimwambia Awesu Awesu, sasa hivi daraja lako wewe na KMC ni mbingu na ardhi. Yaani Awesu alipo na KMC ilipo ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo timu kubwa sasa tutamtazama Awesu Awesu, na panapo majaliwa kama nitakuwa na nafasi ya kukutana na Engineer Hersi Said na akanisikiliza ombi langu, basi katika machaguo ambayo nitamwambia aongeze ni Rastafari Awesu Awesu. Hiyo jambo huwezi kulipinga kaka. Wewe huwezi kuishi manispaa alafu kamiliki mchezaji mzuri kama yule. Lazima aje kwenye timu ambayo inakusanya mashabiki milioni 35. Unajua maana milioni 35? Yaani nyie KMC pia mpo mnachangia idadi kubwa mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo tumempongeza Awesu, na mimi binafsi personal kama mwalimu wa mpira ambaye nafahamu mpira, nitakwenda moja kwa moja kumwambia engineer kama kuna nafasi ya kiungo kuongeza dirisha kubwa, nenda akamtoa Awesu, dirisha lake daraja lake alipo na KMC ishajitofautisha, yani iko huku KMC iko hapa.
KMC wapo.
Ndio maana peke yake uwanjani anaonekana ni mchezaji wa daraja la juu kweli kweli, ambaye leo hii kama angevaa jezi ya Yanga nyote mngesema miongoni mwa man of the match kwenye mchezo, lakini amecheza timu ndogo, uwezo wake ni mkubwa, kaonekana peke yake. Makofi kidogo kwa Awesu Awesu ndugu yangu.
Ah, makofi.
Mchezaji mzuri sana.
Unajua kitu ambacho kinatokea? Mimi ni muwazi. Yaani kwenye football kuna vitu unatakiwa uwe muwazi. Kwenye ligi kuna timu daraja lao, madaraja yao yako juu. Moja wapo ikiwa Yanga. Sisi KMC hatuwezi kuwa kwenye miongoni mwa timu ambazo ziko kwenye title race mara zote. Lakini Yanga mara zote wanakuwa ni favorite wa kushinda taji. Hiyo iko wazi. Na mbaya zaidi, vipi shehe wangu? Na mbaya zaidi, huu mchezo Yanga walikuwa na uhitaji zaidi kwa sababu wanakuwa wanacheza mchezo wa kimataifa. Unahitaji ushinde mchezo mmoja kabla ya mchezo wa kimataifa ili ukupe nguvu na morali ya kwenda kucheza huo mchezo. Kwa hiyo nilikuwa najua Yanga walikuwa wanahitaji zaidi hizi alama tatu, na kama alivyosema awali first 11 tu ilivyotoka nikasema this is game.
Na wewe uliona eh?
Niliona nikasema hapa kuna mechi.
Aliogopa. Huyu kweli huyu.
Pale kulikuwa kuna mechi. Yaani mechi ilianza kucheza kwenye line up, nilijua hapa kuna mechi.
Ungeambiwa uchague ungetoka tondokeni wa point to point.
Kwa hiyo mimi binafsi niwapongeze Yanga kwa namna ambavyo wamecheza, kwa namna ambavyo wamedisplay mpira mzuri. Sisi wachezaji wetu walikuwa tumechelewa kuanza mchezo. Kipindi ambacho tumeanza kucheza kuingia kwenye game ilikuwa tayari imeshaisha. Kwa hiyo tumechukulia huu mchezo kama ni sehemu ya Kujifunza, tunajipanga kwa ajili ya mchezo ujao inshallah. Mchezo unaofuata ni dhidi ya Namungo, kwa hiyo nguvu zetu na focus zetu ni mchezo ambao unafuata dhidi ya Namungo.
Kwanza alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wote wametoka wakiwa salama. Sio rahisi, sio rahisi. Tunajua kama tulikutana na mechi ngumu na ilikuwa tunajua kama tunaenda kucheza na timu kubwa, kwa sababu hakuna mtu asiyejua Yanga Tanzania. Yes, kwa hiyo tumeingia tukijua hilo, lakini nahisi mwalimu ameona wapi mapungufu, kwa sababu hatuna mechi moja tu, tuna mechi za kuendelea. Kwa mwalimu kama kuna kitu kakiona inabidi akifanyie kazi tujenge fika.
Wewe kama kapteni kwenye timu yako tunaona kuna baadhi ya matatizo hasa kwenye swala la nidhamu. Nini ambacho kinatokea wewe kama captain na hili unalichukuliaje katika timu yako?
Mimi nadhani tangia tunaanza msimu tukio kama hili ndio la kwanza, na kwenye mchezo kama huu, mchezo mkubwa, kila mtu hataki kufungwa, sio? Kwa hiyo kama huwezi kuambiwa tu taratibu, nenda kakabe, lazima mtu atachauti. Kwa hiyo damu zikishachemka kuna vitu vingine vinatokea, sio Tanzania tu, labda hata kwa wenzetu tunaona, kwa sababu wote hawataki kufungwa. Kwa hiyo ndio kilichotokea. Mimi naamini hakiwezi kutokea tena, kwa sababu kila mchezaji tutakaa naye chini, tutaongea naye.